Huwa matamko yake anatoa kipindi gani? Hawezi kutoa wakati wapo ofisini pale kiongozi anapotoa maneno makali yanayohatarisha amani ya nchi. Kama wiki 2 zilizopita kuna ustazi mmoja hivi alitoa maneno makali ya kukatana vichwa, lakini tukaona kimya kimetawala mpaka leo tunasikia hilo tamko. Je, ni muda gani ambao mnatakiwa mtoe matamko ambayo yanaweza kuweka hali ya nchi salama?
Asante sana. Kikawaida huwa hatuna muda wa JMAT kutoa matamko juu ya yale ambayo yanayotokea, lakini kwa sura ya muundo wetu kama unavyoiona kwamba ni lazima tukae wote tuzungumze kwa pamoja ili tutoe tamko ambalo litakuwa linaiponya taifa. Huwa hatukurupuki, huwa hatusemi kwa haraka. Kwa hiyo tunasema kwa kuzingatia mazingira. Kwa hiyo tumeona mazingira, tukaona waliotoa matamko, waliosema, lakini yote kwa yote tunabaki kuwa Watanzania ni kitu kimoja, tunahitaji amani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumeona sasa wakati huu ndio wakati wa kutoa tamko letu ambalo litaiponya nchi yetu ya Tanzania. Asante sana. Sasa naomba maiki hii isogezwe hapa, isogezwe hapa kwa katibu mkuu, awepo mtu maalum hapa ili naye aseme dakika 2 alafu ziende hivyo. Tunapenda viongozi wote waliopo hapa waseme dakika 2 mbili, na yote hii ni kutaka tupate wote na wote watastiki katika tamko letu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wetu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Sheikh Daktari Musa Salum, kwa tamko ambalo umelitoa kwa niaba yetu sisi sote Jumuiya ya Maridhiano na Amani na kutupa nafasi. Ndugu waandishi wa habari, katika tamko ambalo limesomwa leo hii na mwenyekiti wetu taifa, mtagundua kwamba kuna kipengele kinachozungumzia kwamba yale yaliyotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi yamelete athari. Sasa athari hizi tungelipenda pande zote zitambue kwamba athari zilizojitokeza sio athari za upande mmoja tu. Katika athari zilizojitokeza, serikali imepata athari nyingi sana katika yale yaliyojitokeza tarehe 29 na baada ya tarehe 29. Serikali ni mdau wa athari zilizojitokeza. Lakini ukiacha serikali, sisi viongozi wa dini mbalimbali ni mmoja ambao tumeathirika. Tumeathirika wakati mwingine katika namna ambavyo tunaongea, tumeathirika. Lakini ukiacha viongozi wa dini, sasa wa Tanzania kwa ujumla tumeathirika, kila mmoja kwa namna yake. Kwa hiyo ningelipenda kuunga mkono tamko letu hili kwa kuelezea tu kwamba waathirika wa tarehe 29 sio serikali peke yake, sio viongozi wa dini peke yake, sio Watanzania wa kawaida peke yake. Sisi sote tunahitaji tuponyane. Serikali iponye viongozi wa dini, viongozi wa dini waiponye serikali, Watanzania tushiriki jitihada za serikali ili sote tupone maumivu ambayo tumeyapata. Lakini jambo la pili ambalo limekuwepo katika hotuba ambayo imesomwa na mwenyekiti wetu juu ya matumizi ya mitandao. Nadhani kama matumizi ya mitandao yakidhibitiwa, angalau kutakuwa na namna fulani. Matumizi ya mitandao imekuwa njia kubwa sana ya kusambaza uharibifu au jambo lolote lile ambalo lingeliweza kujitokeza. Mwisho, kwa upande wangu kwa leo, tatizo hili si tatizo la kidini. Lisichukuliwe kwamba ni tatizo la Waislamu na Wakristo. Waislamu na Wakristo tuko vizuri kama ambavyo tumekuwa vizuri, na kama tunavyoona ndani ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani, tuko Waislamu tena wa kutosha, wako Waislamu tena wa kutosha, tuko Wakristo tena wa kutosha, wako mila na desturi tena wa kutosha. Tatizo hili mtu yeyote asilitafsiri kwamba ni tatizo la kidini. Tanzania hatuna tatizo la kidini.
Tunalo tatizo la kuona watu fulani wana jambo fulani, sasa hilo ni lao, sio la viongozi wa kidini. Asante sana.
Tanzania yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani za dhati kwa upande wako. Kwanza wewe ndio uliotukusanya hapa wote. Ujira wako kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mimi katika tamko hili naye nazidisha neno, lakini ndani ya tamko, baada ya haya yote pawe na kitu kusameheana, maana sababu ni ndogo sana. Inaweza wasema moto unatoka na chembe moja, punje moja inakuwa inaenea nyumba nzima. Tusameheane, turudi katika Utanzania wetu na dini zetu kama kawaida, tuondoe chuki. Hakuna jambo kubwa kama hilo. Tunaona mfano pale Rwanda, niliwahi kwenda kutembelea, nikaona Rais Kagame alifanya mfano mmoja, alikusanya kila Jumapili dini zote wanakaa pamoja, wanacheza ngoma, alafu akawaingiza katika jumba la sinema wote pamoja. Lakini kitu kubwa ni msamaha na yalopita yalopita yamepita, tugange yanayokuja sasa. Tunaomba vile vile vijana wetu kuwapa nasaha. Sisi ndo wazazi, malezi yanaanzia majumbani. Mtoto wako, kijana wako kutochanganyika na makundi yaliokuwa mabaya. Asanteni sana kwa haya.
Amani yetu, Tanzania yetu. JMAT ni chombo cha muhimu sana katika taifa letu kwa sababu kinahusisha swala la maridhiano na amani. Ndio maana mwenyekiti wetu katuongoza kwenye tamko letu, kwa sababu chombo hiki hakipo kipo tu, kipo kisheria, na tumezingatia mambo mazito makubwa ambayo yamesomwa hapa. Mengine ni kunukuu tu zile kumbukumbu za nyuma, kama vile Mwalimu Nyerere aliwahi zungumza kwamba vitu kama hivi ni kama nyufa, na sisi kama JMAT tunaziba nyufa. Kwa hiyo vitu muhimu ambavyo mimi napenda tu kusisitiza katika jambo hili, JMAT kama viongozi wa dini tumeona kuna umuhimu wa kufanya maombi siku tatu. Siku tatu tukimwomba Mwenyezi Mungu ataliponya taifa. Nakumbuka miaka ile ya nyuma kulitokea ukame, rais wetu wa awamu ya pili alitangaza maombi, tukaona wiki la pili tu mvua zikanyesha. Alisema kila mtu kwa dini yake, kwa imani yake aombe Mungu. Kwa hiyo JMAT tumekuja na tamko hilo tukiamini kwamba viongozi katika taifa hili wote, mikoa yote, tupo mikoa yote, tarehe zitakazotangazwa kulingana na utaratibu ambao kamati tendaji yetu inafanya kuwasiliana na serikali, kweli watu wataomba na Mwenyezi Mungu atatusaidia kuweza kuliponya taifa letu. Na pia tunamshukuru rais wetu kuanzisha uchunguzi ili sisi kwetu limekuwa faraja kubwa kuunda tume ya kwanza kufanya uchunguzi kuliko kunyamaza kimya. Hiyo ni hatua kubwa sana katika taifa letu hili.
Kwa hiyo tunaamini kwamba maridhiano kama tamko linavyozungumza ya vyama, ya watu mbalimbali, viongozi wa dini, yakifanyika ndio usalama wa nchi yetu. Nikimnukuu mwenyekiti wetu kwamba amezungumza kwamba nchi hii haikuzaliwa kwa mtutu wa bunduki, ilizaliwa kwa kuzungumza. Watu walizungumza, Nyerere alizungumza hapa na pale na vikao mbalimbali, tukalipata taifa letu. Huu ndio msingi wa amani ya taifa letu, kuongea, kuzungumza. Asanteni sana kwa mchango huu mdogo.
Amani kwanza, Tanzania yetu. Mimi nashukuru kwanza kwa mwenyekiti wetu wa JMAT. Mungu akubariki sana kwa hekima aliyokupa ya kuongoza chombo hiki kikubwa kinachounganisha dini mbalimbali, lakini pamoja na matabaka mengine ya kijamii. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu ina historia kubwa sana tangu uhuru wake. Kama ambavyo tamko limesema, mimi naweza kufananisha kwamba nyumba yetu hii ya Tanzania imevamiwa na ni sawa na familia inayovamiwa na mchawi, lakini msingi sisi hatugombani. Kama kumetokea yaliyotokea, lazima tujipe muda badala ya kulaumiana. Vijana tujipe muda wa kuweza kutafakari kwa nini haya yametokea, badala ya kuendelea kupanga na kutekeleza mengine. Ni maumivu makubwa sana na ni doa kubwa tumelipata kwenye nchi yetu, lakini ukiuangalia moyo wa nchi, moyo wa rais ni moyo wa maridhiano. Kwa hivyo ombi letu kama viongozi wa dini, kila mmoja ajipe muda wa kutafakari. Kuna kisa katika Biblia, kuna mtu anaitwa Naboth. Alikuwa na shamba zuri sana, lakini mtu mmoja alitamani lile shamba, akaamua kutengeneza fitina ili Naboth aonekane mbaya kusudi wanyang'anye shamba, na ilimgharimu kifo. Hata sisi wa Tanzania kijiografia tunaona nchi yetu imependelewa sana kuliko nchi nyingi Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa ni wazi kwamba maadui zetu hata walio nje ya nchi yetu wanaweza kutamani kipande hiki cha ardhi ambacho Mungu amekiweka kwa ajili yetu. Kwa wanaweza kutumia mbinu mbalimbali za kutugombanisha ili wakati tunagombana watuibie shamba letu na rasilimali tulizo nazo. Vijana, nchi yetu hii ni yetu sisi tutakaoishi zaidi baadaye. Tutulie, tuitunze, tuithamini kwa wivu mkubwa sana. Tuwe tayari kupoteza maslahi yetu binafsi kwa ajili ya vizazi vyetu na watoto wetu kesho. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanzania yetu amani kwanza. Mwanzo kabisa nampongeza kiongozi wa jumuiya yetu ya JMAT kwa kuweza kuandaa mkutano huu pamoja na wasaidizi wake. Ama hakika tukio lililotokea katika nchi yetu tarehe 29 ni la kusikitisha.
Mimi nikiwa mmojawapo katika viongozi wa dini, tunaamini sisi viongozi wa dini, na inabidi waumini tuamini hivyo kwamba hauwi uongozi katika dunia ila ni kwa ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi viongozi ambao tunawaona wameingia kwa ridhaa ya wananchi, wamewachagua. Kinachotakiwa kwetu sisi wafuasi tuwafate viongozi hawa bila ya kuwa ni wenye kubabaika. Tujue kama hawa ndio ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kila mtu baada ya kuwa watu wamechagua na yeye akawa na maelezo yake na akaonesha kutoridhika, ndiyo inapeleka taifa kwenda katika hali ambayo si nzuri. Kwa hivyo sisi sote tuwe ni watiifu katika hawa watu tuliowachagua, ndio itakuwa salama ya nchi yetu kwenda katika salama na amani. Na muomba Mwenyezi Mungu atujalie hii amani iliyopo iwe ni yenye kuendelea. Amani ipo, lakini tuendeleze amani, na kila mmoja akiwa ni mwenye utulivu na kuufuata uongozi, nina imani kwamba utiifu wetu kwa viongozi ndio itakayozaa amani. Na siamini kwamba viongozi walioko madarakani wana nia ya kutuangamiza sisi wafuasi wao, bali wana nia sisi tuendelee vizuri na tustawi vizuri. Kwa hiyo tuwasikilize na tuwe ni watiifu. Nina imani kwamba nchi yetu itazidi kuendelea salama. Sina mengi, namtakia Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake, Mwenyezi Mungu awajalie watuongoze vizuri, na kila shari ambayo inakuja kwa karibu au mbali, Mwenyezi Mungu awaepushe. Wassalamu alaikum.
Amani kwanza, Tanzania yetu. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia nafasi hii kukutana kutoka pande zote za nchi yetu kwa kumtumia Mheshimiwa mwenyekiti wetu kuratibu shughuli hii nzito. Lakini mbele za Mungu tunaamini kuna makusudi. Binafsi kama sehemu ya JMAT natamani sana nchi ya Tanzania iwe ni nchi iliyotulia kama ambavyo tulikotoka. Nisingetamani sana tuzungumze sana kwa ajili ya yale, tuzungumze sasa kama tamko letu ambavyo limetoka. Zaidi sana tuwarai wale Watanzania wote, sisi Watanzania wa kawaida, serikali yetu, wanasiasa, kwamba umefika wakati tukae, turudi, tukae pamoja, tukae meza moja, tuiangalie nchi yetu zaidi kabla ya kujiangalia wenyewe. Tuwatazame vijana ambao tumefika mahala tunaona yawezekana kwa namna moja au nyingine wamebebeshwa mzigo mzito, lakini wakati huo kwa kuwa tunahitaji kupata msamaha kutoka kwa Mungu, lazima tumuombe Mungu, na tukishamuomba Mungu akatusamehe, vijana wetu watakuwa nao wamesamehewa, kwa sababu kizazi chetu ndicho kinachoendelea baada ya sisi, na baada ya wao watatengeneza kizazi kingine kitakachofuata. Tunatamani kizazi kilichochema, lakini mwisho, pamoja na matamko yetu, tuombe kila mmoja aliye Mtanzania mwenye nia njema na mzalendo wa Tanzania Aione Tanzania kama ni mali yake yeye. Tuonyeshe uzalendo, tuipende nchi yetu, tuachane na mambo ya pembezoni mwetu. Mwisho, vijana wetu pia wamesoma sasa, wana vitu vingi sana vichwani mwao, huku tukitambua kwamba wao ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Basi tukazane na sisi kuzitafuta fursa zile ambazo zitawasababisha wawe na muda mwingi wa kuhangaika kwenye fursa zile zenye kuweza kuleta maendeleo ya nchi yetu, badala yake wasihangaike na haya mambo mengine ambayo wakati mwingine ametupeleka mahala hapa tulipofika leo. Asante sana mwenyekiti, na nikushukuru sana kwa kuratibu kipindi kongamano hili. Najua imegharimu rasilimali watu, rasilimali nyingi na kila kitu. Na kwa mwisho, sio kwa umuhimu, niseme pole kwa misiba iliyotokana na kadhia hii. Wote waliopatwa na misiba yoyote iliyotokana na kadhia ya tarehe 29, Mwenyezi Mungu awarehemu, lakini zaidi sana awajalie mioyo ya kupondeka, tusirudi kutafuta. Kwenye imani tunasemaga kufukua makaburi. Imani za dini pia hazitupeleki sana. Tutafute suluhu kwa kuridhiana, tutapata majibu mema. Asante sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu wapendwa, mwenyekiti wetu wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, viongozi wa dini, maaskofu, wachungaji, mashemasi, mitume, mapadri, maustadhi, maimamu, amani ya Mwenyezi Mungu ya kwenu nyote. Baada ya shukurani nyingi kwa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani na kwa mwenyekiti ambaye ndiyo sababu ya kikao chetu hiki na mkusanyiko huu muhimu, tamko letu hili pendwa nilitaka kulisoma ndani yake nukta tano za haraka haraka nilizozinakili. Lakini kabla hizi nukta tano, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na uongozi wa JMAT, niseme kwa kweli mlichokifanya leo, mmetoa darasa katika ardhi ya Tanzania na nchi ya Tanzania kwamba udini na kubaguana kwa kidini leo JMAT imeonyesha na mwenyekiti umeonyesha kwa vitendo kwamba ni jambo haliwezekani na halitotokea. Mkusanyiko huu ambao unawakusanya mapadri, wachungaji, maaskofu na mashehe ni ishara kwamba Tanzania wanayoifikiria vibaya kwamba watakuja kwenye kuiingiza kwenye mizozo ya kidini, hicho ni kitu hakipo. Hii ni darasa ya kivitendo. Tamko letu, mambo matano niliyoyasoma, naona tamko hili kwanza limejaribu kujumuisha kitu kinachoitwa umoja wa kitaifa. Ukiangalia namna lilivyoandikwa na mpaka mwisho, limejaribu kuelekeza nguvu kubwa kwenye umoja wetu wa kitaifa. Tanzania tusikubali kubaguliwa kwa dini zetu, kwa makabila yetu, kwa madhehebu zetu, kwa misimamo yetu. Hili jambo la kwanza muhimu, na hili ni zito mno, umoja wa kitaifa. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu tukiliangalia kwenye tamko letu ni umoja na mshikamano wa dini zetu.
Tamko limetuelekeza Tanzania hii ni ya Watanzania, ni ya Waislamu, ni ya Wakristo, ni ya wenye dini tofauti, yote nchi yao ni Tanzania. Dini zetu, imani zetu, madhehebu zetu, tamko linasema limeelekeza nguvu, umoja wetu hapo upo, asije mtu akatugawa kwa hayo. Lakini jambo la tatu ni hizi hekima na busara. Hekima na busara na tafakuri ya hali ya juu ya kuwaasa vijana na kuwaeleza taifa lao lina nini, na vijana kuwaasa wayasome mambo kwa upana, wasiangalie mambo kwa ufupi. Na naamini Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote, kama viongozi wa dini watasifika na sifa ya hekima na sifa ya busara na sifa ya utulivu wa hali ya juu, wao ni akina nani? Naamini ya kwamba nchi hii itavuka na hakuna mtu ataitikisa. Lakini jambo la nne ambalo nalo ni zuri na zito na muhimu ni hili jambo ambalo wenzangu pia wameligusia, niligusie jambo la kumwelekea Mungu, jambo la dua. Addu'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha pekee, maombi ndiyo silaha pekee yanaweza kutuvukisha. Kwa kuwa mwenyekiti ametupa dakika mbili mbili, lakini tunazo nchi za jirani hapa zimewahi kupata matatizo zikaelekeza nguvu zao kwenye maombi na Mungu akazivusha. Lakini nukta ya tano katika picha yetu, Tanzania yetu ilikuwaje? Tanzania yetu ilikuwa ikijulikana ni kisiwa cha amani, na hilo linawezekana kulirudisha. Tanzania yetu ikijulikana ni nchi ya lugha moja ya Kiswahili. Tanzania yetu ikijulikana ni nchi ya watu wanaovumiliana, watu ambao hawana taifa jingine wala nchi nyingine isiyokuwa Tanzania. Kwa upendeleo maalum, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti aniruhusu nihitimishe kwa hii aya ya 112 Surat Nahli juzuu ya 14. Mwenyezi Mungu anasema, amefananisha, amepiga mfano wa kijiji ambacho kilikuwa kina utulivu, kilikuwa kina amani. Amepigia mfano wa mji ambao ulikuwa na amani, ulikuwa na utulivu, ulikuwa na mshikamano, watu wake walikuwa wanaishi vizuri, neema zimetawala katika pande zote, lakini watu hao wakachoka amani, wakachoka neema walizopewa na Mungu, wakavunja mshikamano, umoja na amani waliokuwa nayo. Na tija yake nchi hiyo, kijiji hicho kikabadilika, kikawa cha fujo, mshikamano ukatoweka na amani ikatoweka. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allah libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun. Mbarikiwe sana na muwe na amani, na mnaruhusiwa kunipigia makofi.
Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mungu sana kwa neema hii na uwepo wangu katika mkutano huu muhimu kwa taifa letu na katika JMAT yetu. Kwa ruhusa yako Niseme mambo matatu tu nilionayo. Mengi yamesemwa na viongozi walioko mahali hapa. Jambo la kwanza, katika Biblia, Luka mlango ule wa 2 mstari wa 14, Biblia inasema utukufu juu mbinguni na amani duniani kwa watu walioridhia. Mungu kule mbinguni kuna sifa, utukufu kwa sababu ya amani tu ya dunia, na kila aliyeko hapa duniani ameridhiwa na Mungu. Tanzania ni sehemu ya nchi ambayo Mungu ameiridhia, na ni furaha yake kuona amani inadumu Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri sana Watanzania kwa ujumla wetu, na sisi ni mashahidi kwa namna ambavyo Mungu alivyoiridhia nchi hii, na ndio maana tuna rasilimali nyingi na mengine hata katika mataifa mengine hayapo. Tanzania tuna neema ya kipekee. Ile amani Mungu anayoifurahia kuwepo kwenye nchi hii tunapaswa kuidumisha na kuilinda kwa gharama yoyote. Jambo langu la pili, katika Malaki 2:7 Biblia inasema, na wapasa vinywa vya makuhani kutoa maarifa na hekima nyingi, kwa sababu ni wajumbe wa Bwana hawa wa majeshi. Nafurahia sana uwepo wa viongozi wa dini katika umoja huu. Hawa ni wa mawakili wa Mungu. Wanayoyasema hawasemi kwa utashi wa akili, tunasema kwa utashi wa moyo, kwa kuongozwa na Roho wa Mungu aliyewekwa ndani ya viongozi wa dini kutoa maneno yenye hekima, maarifa, na taifa kama taifa napaswa kuheshimu. Kwa sababu hiyo, mkutano huu na tamko hili lililotolewa na JMAT inayounganishwa na viongozi wa dini ionekane ni sehemu ya maarifa na hekima ya kimungu kwa ajili ya taifa letu. Ushauri na maombi yanayoelekezwa na tamko lililotolewa leo, serikali na Watanzania tunapaswa pia kutafakari, ikiwezekana kuyatekeleza. Hatuna mwingine anayeweza kusema kwa taifa letu isipokuwa ni sisi wenyewe na tukiongozwa na viongozi hawa wa dini. Jambo langu la tatu na la mwisho, hakuna asiyefahamu kilichotokea tarehe 29 baada ya tarehe 29. Sisi sote ni mashahidi, ni waathirika. Familia nyingi zimeathirika, nchi imeathirika. Yako maumivu katika maisha ya familia, yako maumivu moyoni, yako maumivu pia katika taifa. Kwa historia ya nchi hii na taifa hili la Tanzania, hajawahi kutokea kwetu. Basi kilichotokea kimetokea, lakini kwa umoja wetu tunaomba kisitokee tena. Hata wale wanaowaza, wanaofikiri kwamba labda ni njia ya kutafuta kile wanachokitaka, ziko njia zilizo nyingi na nzuri za kutupeleka mahali tunapotaka kwenda. Mungu atupe umoja na ushirika na kuilinda hii amani na kuulinda umoja wetu. Ni mahali sahihi ambapo Mungu amependa tuwepo. Na baada ya kusema haya, niombe amani Tanzania idumu na Watanzania tupendane na kushikamana kama taifa. Mungu awabariki.
Asante sana Bishop. Sasa ningeomba, tuna hazina kubwa ya wasemaji. Tuna hazina kubwa ya wasemaji. Ningeomba nihitimishe kwa wasemaji hawa watatu. Nimwombe Mzee wetu Mzee Ole Kisongo kwa niaba ya machifu wote, so machifu ni wanachama wa jumuiya hii, akiwemo kiongozi wa machifu Tanzania Mama Antonia Tonisiza ambaye ilikuwa awepo hapa, lakini Chifu Ole Kisongo yuko hapa, chifu wa Masai Tanzania, yeye naye aje kusema, alafu mchungaji Ananja, na tumalizie na kuhani Musa. Tumalizie na kuhani Musa ili tuwape nafasi waandishi wa habari wakaandae. Na maana ya hivi viklipu vidogo vidogo, tunawaomba sana waandishi mvifanyie kazi ili ujumbe na sauti za kila mmoja ziwafikie Watanzania. Ndio maana tunatoa nafasi kama hii ili sauti hizi ziwafikie Watanzania. Chief Ole Kisongo, karibu.
Na Masai kusema akikaa ni shida, nakuwa kama akili nje haichomi vizuri, lakini basi natii mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa JMAT, waheshimiwa viongozi wa dini kwa maana Waislamu na Wakristo na mila, makamu tunayo mzee Fundikira, na inasema kwa niaba ya machifu, manake mwenyekiti wetu hayupo Tonisiza. Mheshimiwa mwenyekiti, umetupa dakika 2. Nataka niwahi niseme nisije nikakata. Mheshimiwa mwenyekiti, nashukuru kwa kikao yako hiki. Manake sisi tumekuwa ni ile mafuta, ni ile maziwa laini ambayo ukimpa mtoto anaishi. Lakini mara nyingi uhuru, amani ikizidi, mwisho ndio matokeo ndio hii. Mheshimiwa mwenyekiti, niruhusu niseme, Watanzania tumekuwa na zaidi sasa miaka 10 tukiwa na JMAT, na imekuwa mimi nikisemea serikali itambue chombo hiki kwamba ni chombo laini, ni mafuta kufikia watu, kufundisha watu kwa hayo mnayosema. Kwa hiyo tumekuwa tunasema huenda hata matokeo iliyotokea tarehe 29 imekuwa madogo kwa sababu ya JMAT. Pengine watu wasielewe. Nataka niwaambie kwa utafiti yangu kama kiongozi ya jamii, msiwe na mashaka, Wakristo, Waislamu hakuna kugawana na hawajagawana. Lazima tujipongeze. Kama kuna mtu mmoja tu ametamka vibaya, tuachie kwamba kundi moja lazima itakuwa na mmoja. Haipo hiyo, eleweni. Ndani ya jamii zetu, kabila zetu, ndani ya dini zetu, Waislamu haipo. Ingekuwepo ingeleta shida. Jambo iliyoko hapo mwenyekiti, ambaye azungumzi ni watu wachache katika siasa, wala sio vijana mnaposema. Ni watu wakubwa, wasio wakubwa, wanamrubuni vijana waliosoma ambaye hawana ajira, wanamrubuni kufanya haya. Hakuna kitu kibaya kama unaenda kuponya kidonda ambayo si kidonda, unaacha kidonda. Siri ya jambo hili liko kwa watu wenye tamaa ndani ya nchi yetu. Lakini la pili, mashirika ambayo yanatoka ndani ya nchi yetu, ma-NGO, ndio wachochezi ya jambo hili. Mara nyingi mimi naipaswa kusema ukweli. Hakuna cha dini, hakuna cha nini. Wako watu waliosoma wametembea nje ya nchi, nje ya nchi. Mimi naishi mpakani, kwa maana mkoa wa Arusha. Watu waliokuja kuchochea ni watu kutoka nchi ya jirani, nchi za jirani, na wana supporter kutoka mashirika ya ma-NGO ya ndani, na anashikana na wajuu ambayo yuko kimataifa. Tukiacha kusema tutazidi kuumia. Hilo ndio kitu tunataka kuchunguza. Mashirika yanafanya nini? Sisi tunahubiri amani kwenye makanisa, kwenye misikiti, lakini wako watu wanayepokea pesa nyingi kutoka nje ya nchi kuvuruga amani ya Tanzania. Hiyo ndio jambo lipo na najua kwa hakika Sio kwamba namung'unya, mimi ni kiongozi, siogopi kusema ukweli daima. Kwa hiyo kwenye makanisa zetu tumekuwa tukitoa ujumbe. Ombi langu, kila kanisa, kila msikiti, kwa ngazi zote na kila jumuiya zetu za mila, toeni mafunzo. Kama sio kwamba mimi nimetoa, Wamasai angeangamia wengi. Taarifa na hapa, vijana katika vurugu hii walioangamia Kimasai, waliofariki wao 14. Inastaajabu kwamba najuaje mimi? Nafahamu kwamba mimi ni kiongozi wao, na kazi ambayo imepunguza hiyo matokeo nimeshahubiri kabla ya uchaguzi, na mmeona. Nimetambua vijana walikuwa wameshanunuliwa mpaka mmeona kwenye vyombo vya habari nikihangaika na vijana waliomtusi rais. Nataka niombeni nikate nani yangu naisha. Mwenyekiti, tuanze kufundisha watu kwenye makanisa. Tusiogope kusema wapi inatoka hii moshi. Hii moshi inapotokea ndio moto itatokea. Nilikuwa nje ya nchi wiki mbili iliyopita, nimeenda kukuta hii virus. Hizi virus zipo. Watu wanasafiri, wanaenda nje ya nchi, wanakwenda Ulaya kwenda kuomba msaada kwamba mnanyanyaswa. Ukweli naambieni, bila sisi kujua. Nimekutana na watu kwamba Tanzania inanyanyasa watu. Wapi? Sisi tufundishe vijana, nchi tajiri hiki ina ajira, ardhi wanamiliki kwa 100% wao. Ukienda nchi nyingine hakuna ardhi, wamekuwa nakaa juu ya matajiri wanayomiliki nchi yao. Uhuru walionayo Afrika ni si za kweli. Tanzania ndio imebaki, lakini watu wanatusumbua. Tufundishe vijana wetu wajue rasilimali walizonazo ni ardhi ambayo ni haki yao. Asante mwenyekiti.
Hao ndio machifu. Mchungaji Ananja, karibu. Kazungumza kichifu. Alafu na mchungaji Karata tutamalizia, tulimsahau hapo.
Amani yetu, Tanzania yetu. Nichukue nafasi kwa ratiba na kalenda ya Mungu ambaye ameruhusu tukutane hapa leo. Nimshukuru JMAT, nimshukuru mwenyekiti, niwashukuru ninyi wote ambao tumeonana hapa, kila mmoja kutoka maeneo mbalimbali. Sisi ni ndugu, na hapa hatukuja kwa bahati mbaya, hatukuja kwa hasara. Kuna jambo anaandika Nabii Suleiman katika Mithali sura ya 16 mstari wa 4, anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata mabaya kwa siku ya ubaya. Na anaandika kwenye Mhubiri sura ya 1 mstari wa 8, lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu, jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Na changamoto kwenye safari ya maisha zipo, na ukikataa changamoto nenda makaburini, hakuna bando wala tuzo. Hapa duniani changamoto zipo, na changamoto zikitokea, hekima ni kumaliza changamoto bila kuzalisha changamoto nyingine, ndio hekima. Hata kwenye familia, ukikataa changamoto kwenye familia, basi nyinyi msikule, njooni tuwaombee. Mimi naona safari ya maisha hii ya mabadiliko duniani, lakini kitu muhimu sana cha kukiangalia kwangu na tamko letu hili ni namna ambavyo ya kusikilizana. Kama hivi tumekaa, ufumbuzi wa mwisho duniani katika vita yote ni meza na kiti. Huko Ukraine watarusha mabomu na mizinga, watarudi kwenye meza na kiti. Hawa vijana wetu tungeanzia ngazi ya chini kwa tunazungumza nao. Vyuo ambavyo wanasomeshwa wanasema hakuna kazi. Hapana, tuambie elimu ndio uwekezaji mkubwa. Elimu ni mbolea ya akili. Elimu aliyopata ndio kazi yenyewe. Walimu wa vyuo vikuu wanafundisha elimu, maarifa. Mwanadamu anapoumbwa, Mungu anawekeza mambo manne, mojawapo kubwa sana akili. Anaandika kwenye Timotheo wa pili sura ya 2, nitakupa akili katika mambo yote. Anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13, Nabii Suleiman anasema heri mtu apataye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Tunatakiwa ngazi ya chini huku tumeacha kuzungumza katika makusanyiko serikali za mtaa, wapi kuzungumza, kupandikiza maarifa huku kwenye safari ya maisha.
Hii elimu ukishamaliza digrii ya kwanza, kazi ipo. Changamoto za watu kimaisha ndio kazi yenyewe. Mimi niliacha kazi mwenye mshahara mkubwa, nikarudi kwenye changamoto ya mateja, mpaka najulikana dunia nzima kwa mateja. Wale wale wanaosinzia, hakuna kusinzia wala arosto. Mungu yupo, inawezekana kusonga mbele. Tumesahau, na ukishasahau mtu kama ana maswali, nimesema utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee haumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Ulimwengu wa maswali ukikosa majibu, ulimwengu wa maswali ukikosa majibu, unatafuta jibu lolote. Dawa za kulevya ni jibu, bange ni jibu, ukahaba ni jibu, maandamano ni jibu. Tutatafuta jawabu. Jibu na jawabu vitu viwili tofauti. 4 jumlisha 4 jibu unaweza ukaandika 2, lakini jawabu ni 8. Tukae pamoja tutafute majawabu ya safari ya maisha yetu ya nchi hii pamoja. Hivi mnavyofanya mheshimiwa, hivi ndio wanadamu wanavyotakiwa. Mungu ametupa akili kukaa utu. Hata kaa siku moja nyati na simba wakae kikao, hawana utu, sisi tuna utu. Tuanze ngazi za chini. Mimi sasa hivi nashughulika, napokea kila siku kijana wa dawa za kulevya wawili au mmoja, lakini hakuna mtu anayejali. Ujue unahangaika nao, hakuna anayejali. Kwa mara ya kwanza teja kwangu alikopeshwa na mfuko wa Rais wa kujitegemea, akafunguliwa akaunti kwa mara ya kwanza, tukawa tunaalikwa, nikaandaa tamasha kubwa Diamond Jubilee. Hawa wanawezekana, hawa waliosoma wamepelekwa JKT, wamefundishwa weledi wa mapambano, hawa hawana kazi. Sasa hivi kuna homeless, niona homeless Marekani leo, kuna homeless ukija kwangu analala nje, hana mke, hana mtoto, hana nyumba. Huyu anakuwaje? Mmoja alinifuata juzi akaniambia nipeleke sober house, au kama hujanipeleka sober house nipeleke jela nikapumzike jela. Huyu potelea mbali, huyu lolote linatokea huyu. Tukae huko, hivi mnavyofanya ndio sawa hivi. Tuishauri serikali kukaa kuanzia serikali za mitaa. Mwanadamu akipata jibu sio sahihi, lakini amesema, amecheua, huwa anapona. Sasa tulichotengeneza unajua nini? Uchungu. Kama tusikilizane uchungu. Biblia inaandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 15, angalieni shina la uchungu lisije likachipua katikati yenu likawaharibu wengi. Mimi mwanangu karibu angekufa, alipigwa, yale maandamano alikuwepo. Alikuwa anasoma University of Dar es Salaam Masters, chupu chupu wapi, ana bonge la kovu mgongoni. Piga, kwa sababu vita ikitokea haina macho. Hakuna nani wala nani. Unadai mauti yako na mtu wapi? Nenda Kongo kadai maiti. Kwenye wewe mtu utadai maiti wapi? Vita hiyo ndio vita, ndio dalili ya vita. Vita ikitokea ni hali yoyote ile. Kwa mimi niseme tuondoe uchungu. Hata hapa tungeweka kipimo. Na Ayubu, Nabii Ayubu anasema sura ya 6 mstari wa 2, anasema raiti uchungu wangu ungepimwa. Tungeweka kipimo hapo cha kupima uchungu kingepasuka. Hata kule nyumbani kwenye ndoa zetu pale mlango tungeweka kipimo cha kupima uchungu kingepasuka. Watu wanatembea na uchungu, na uchungu unatengeneza mauti. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Halafu anaandika kwenye Ayubu, kwenye Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa 26, lipo lililo na uchungu kuliko mauti. Mtu mwenye uchungu haoni kifo, anasonga mbele. Tukae tuondoe uchungu ndani, uchungu ndani ya watu, kuanzia ngazi ya familia. Marais wetu ni wale watu wa serikali za mtaa, wanafanya nini? Unaenda hospital wakati mwingine kuna mambo ya kutengeneza uchungu. Tuondoe uchungu. Uchungu ukisha, nasonga mbele. Na Mungu atubariki Tanzania. Amen.
Tanzania yetu, shalom shalom. Najua muda umeenda. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu kitaifa kwa ajili ya kuitisha kusanyiko hili, na Mungu ni shahidi, anaona, anasikia kwamba tunapokusanyika kwa ajili ya amani, yeye ni msikivu, anasikia. Niseme maneno mawili tu. Ukisoma katika Isaya 43 mstari ule 25 na kuendelea, unasema mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako, na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa Kwa hiyo huu ni mpango wa Mungu, kukaa mezani na kueleza mambo yetu na kupata mwafaka kwa kile tunachokitaka. Neno la pili, Mithali 18:18, kura hukomesha mashindano. Kura peke yake ndio uwanja wa kukomesha mashindano. Sasa usipotaka kwenda kupigiwa kura au kupiga kura, alafu ukataka matokeo, wewe unajilisha upepo. Asalamu alaykum.
Asante Kuhani Musa, alafu tuhitimishe na Sheikh Salim Itara. Sheikh Salim tutamhitimisha na wewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa mashehe, wazee wangu, waheshimiwa maaskofu na wazee wangu wa machifu, nafikiri pia nimewaona wa kina mama hapa ambao wamekuja kutuunga mkono. Kwanza ni shukuru kwa nafasi hii ambayo nimeipata, na niseme kwamba ninaunga mkono matamko yote ambayo yaliyotolewa hapa, na niseme kwamba kwangu mimi nimepokea kama maelekezo kwa yale yote ambayo yametolewa kama matamko hapa, mojawapo likiwa ni la maombi ya kitaifa, na hili tungependa kwamba itamkwe kabisa kwamba ni tarehe ya kuanza hizi siku tatu za maombi ya kufunga itakuwa ni lini, kwa sababu hii ndio tiba ambayo ni kubwa kabisa ya kuweza kushughulikia mzimu huu ambao umeinuka wa kutaka damu katika ardhi ya Tanzania. Maombi pekee ndio njia inayoweza kutokomeza mzimu huu na ukaondoka. Tunaweza tukalaumu vijana na watu mbalimbali, lakini kusema ukweli inawezekana nyuma yake kukawa na kitu kisichoonekana ambacho kinasukuma na kutaka kuigeuza ardhi yetu kuwa kisima cha damu. Na jambo lingine la pili ni swala la amani ya nchi yetu. Niseme tu kwamba sisi tumeirithi amani hii kwa wazee wetu ambao ni waasisi wa taifa letu, ndio ambayo imetukuza, imetusomesha na imetufikisha hapa mahali tulipo. Na zawadi pekee ambayo tunaweza kuwazawadia watoto na wajukuu zetu ni kuidumisha hii amani, kwa sababu ndio msingi wa maendeleo na mafanikio ya aina yoyote. Na ni muhimu sana kila mtu akafahamu, na hasa vijana wenzangu, kwamba mafanikio ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwa kila mtu, na kwa kumtegemea Mungu na kuwaunga mkono viongozi wetu ambao wanafanya jitihada za usiku na mchana za kutengenezea mazingira, tunaweza tukafanikiwa. Tusimwangushie jumba bovu mtu yoyote. Kikubwa kabisa, kila mtu Mungu ana mipango naye, na kwa kumtegemea Mungu, kufanya kazi, majira ya Mungu yaliyoamriwa yanaweza yakamfanikisha kila mtu kwa kadiri ambavyo Mungu amempangia. Kwa hiyo ni wasihi sana, kwa sababu pamoja na madhara ambayo yaliyotokea, bado kuna fununu zinazochochewa zinazotokana na uchochezi wa mitandao ambazo zinaonesha kwamba Tarehe 9 bado kuna mambo kama haya ambayo yanapangwa. Kwa hiyo ambacho ningependa kuwasisitiza kwamba kwa pamoja tujifunze kwa yale ambayo yaliyotokea na tuendelee kuitunza amani yetu. Hii ndio tunu pekee ambayo tuliopewa kwa ajili ya ustawi na hatima ya taifa la kwetu. Mungu wetu alibariki taifa letu. Mungu wetu awabariki viongozi wetu ambao kwa sasa wameshachukua hatua hasa ya kwanza ya kuunda wizara ya kushughulikia masuala ya vijana na kuunda pia tume ambayo inafuatilia chanzo cha machafuko haya ambayo yaliyotokea. Kwa hiyo niombe tuendelee kuwa na utulivu kwa tukiwa tunasubiria kwamba ni nini ambacho watakachokuja nacho wazee ambao wamepewa dhamana ya kufanya kazi hiyo. Niwashukuruni wote na Mungu atubariki sana.
Asante sana Sheikh Salim. Lakini tumeshauriana hapa na katibu mkuu kwamba hatujapata hata mama mmoja wa kusema, na sisi tuna idara nzima ya idara ya kina mama. Kwa hiyo Mama Teri atawakilisha idara ya kina mama kwa niaba ya mkurugenzi wake Mama Salma Salmini. Yeye atasema kwa niaba mama huyu, na ni mwanaharakati ambaye ni mjumbe wa kamati kuu. Yeye atakuja kusema kwa niaba ya wanawake wa jumuiya. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fitna. Hii ni fitna tu. Haya yote tunayoyazungumza ni kwamba kichwa cha habari ni kwamba nchi yetu imeingiliwa na fitna. Sasa akatuambia kwamba fitna ina kivuli. Fitna ni kama mti, ina kivuli. Fala tadkhul fi dhilliha, usiingie kukaa kwenye kivuli kile, kabla an taarifa haqiqataha, kabla hujajua uhalisia wake au uhakika wake. Baadhi yetu tulio wengi tumeingia katika kivuli cha fitna kabla hatujajua uhalisia wake ni upi. Hiyo ndio shida ilipopatikana. Nataka niseme kwamba nimejaribu kukaa na watu walio chini, kwa sababu sisi tunahusika na watu walio chini zaidi, na moja katika kazi kubwa iliyofanya JMAT ni kuhudhurisha watu ambao wanakaa mpaka na watu wa chini. Kwa hiyo sisi tunaishi na wale watu wa chini kabisa. Tumejaribu kukaa nao kuwauliza, hivi nyinyi shida yenu ni nini? Na kiongozi bora wa dini ni yule kiongozi asiye na upande, watu wote ni wake. Wale unaowaona wahuni kabisa, unasema huyu ni muhuni, unaona hawezekani, akilipata jambo huku asipopata pesa anajua leo nitakwenda kwa shekhe au leo nitakwenda kwa askofu nitapona pale. Basi wale huwa tunakaa nao tunawauliza, bwana, hebu nieleze, na unaongea kwa lugha yao pia, usiongee kwa lugha ya kishekhe, unaongea kwa lugha yao. Mwanangu, una shida gani? Yaani ukisema mwanangu ndo rafiki yangu, kwamba mwanangu una tabu gani? Hebu nieleze una jambo gani? Wanachojibu ni kwamba mwanangu, hatusikilizwi. Husikilizwi katika nini? Tukikosoa, tukitaka kutoa ushauri wetu, tukitaka kuelekeza, kwa mfano tutoe taarifa yetu, mwanangu tunauawa. Hayo ndio maelezo tunaopewa. Naambia sasa wewe unatakaje? Sasa mimi ninachotaka bwana, ukizungumza na hao watu waambie watusikilize tu. Kusikilizwa katika nini? Ushauri. Sisi tunatoa ushauri. Sasa mimi napenda kusema kwamba viongozi wetu wakubwa, kwa mfano viongozi wa JMAT tukianzia nao watatupeleka mpaka taifani huko kwa Mheshimiwa Rais na hivi na nini. Tuweke utaratibu wa mtu mwenye fikra hasi au mwenye fikra tofauti na tunavyoona, tuwasogeze. Tukiwasogeza, maanake hata hao vijana wanaotaka kuandamana mathalan, tungelipata kichwa chao ni nani anayewashawishi katika jambo kama hili. Tungeliwapata vijana wale au kiongozi huyo ni nani, tungekaa naye hapa. Lakini kwa sasa utazungumza na nani? Kwa sababu kila mtu anaogopa nikikuja kwamba ni mimi, maana yake ni kwamba sitokuwa salama. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo tumelipata, na Mheshimiwa Mwenyekiti nashukuru nifikishe na niwasilishe kauli hizo. Mwisho ni kwamba viongozi wa dini ndio kimbilio la jamii, kimbilio la jamii, jamii yote. Katika dua tutakayopanga kuisoma, tutaisoma katika misikiti yetu, katika maeneo yetu ya taasisi zetu, lakini nitamuomba Mheshimiwa Mwenyekiti kama ataridhia, basi dua hiyo tuiwekee utaratibu wa kitaifa, kama itakuwa ni siku ya kilele au siku gani, basi ili tujumuike kwa pamoja, na ikiwezekana hata wale ambao mnaona kwamba hao haitowezekana kuhudhuria, mnaona wanafikira hasi, basi wakihudhuria siku hiyo itakuwa ni furaha sana na shangwe katika nchi yetu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu mama yetu Mama Teri, useme kama mama. Huyo atakuwa ni mtu wa mwisho, na hiyo waandishi mtatusamehe, ni kutokana na muundo na ukubwa wa chombo chetu huwa tunaishi hivi. Kwa hiyo mtatuvumilia kidogo.
Habari za leo, naamini wote hatujambo. Mwenyekiti, nashukuru kwa hii nafasi, lakini kweli sifurahii sana. Kwangu mimi ni ngumu sana, ni ngumu sana. Sasa hapa naomba kwa ridhaa yako unishauri, niseme juu juu kama kupaka Blue Band kwenye mkate ama niseme ukweli? Naomba unijibu hilo. Tamko letu limejieleza vifungu mbalimbali. Siko kwenye upande wa kuchallenge tamko lililotolewa, lakini mimi umeniambia niongee kama mama, mama ambaye kazaa watoto, mimi ni mzazi. Kama nataka kusema ukweli hapa bila kulaumu upande wowote, ningependa kusema kwamba unapotibia kidonda, jeraha ambalo ni kidonda na limeweka usaha, inabidi usafishe, utoe kwanza ule usaha mpaka pawe safi kabisa, tena ikiwezekana patoke damu kidogo, ndio upasiribe kwa dawa. Kama kweli tuna nia, tuache tamko. Mwenyekiti, tumesema tamko letu, na ilikuwa ni muda, ingebidi tamko hili limetolewa, lakini hata sasa hatujachelewa, ni muda mwafaka. Lakini bila kusafisha kidonda, tukasema tunaweka dawa juu ya usaha, hatutakuwa tumeponya nchi, hatutakuwa tumeponya nchi. Hapa sitaki kulaumu upande wowote, lakini tukitaka tufanye maridhiano, na sisi jumuiya ya maridhiano, tuende kwenye shina. Hata kama ni mume umeoa mke, si rahisi arubuniwe mke yule kama una act wewe kama mume, kumridhisha kama mume unavyotakiwa.
Na dunia na Mwenyezi Mungu kwa ahadi zenu. Kuna watu ambao wana malalamiko yao. Msemaji aliyepita amesema hapa, bila kuwasikiliza kwa kituo, hata kama ni ya uenda wazimu, lakini wana haki ya kusikilizwa. Tukawasikiliza na sisi wakatusikiliza, hapo tunaweza tukapata mwafaka mzuri tu. Mimi nimezika watoto wawili niliowazaa mwenyewe, sio kwa ajili ya maandamano yaliyofanyika, la hasha. Najua uchungu wa mzazi kuzika mtoto. Tunataka sisi wazazi tuzikwe na watoto wetu. Sasa hiki kidonda kinatunga usaha, tukikwangue kwa vijana na hawa wazazi waliopoteza watu wao, tuweze kujua watu wana uchungu wao sana. Je, tunasema tutibu, tunasema tuwe na siku 3 za maombi, sawa, Mwenyezi Mungu anayapokea, lakini pia ametupa akili na utashi zaidi ya yale maombi ya Mwenyezi Mungu. Maombi yetu kwa sisi wenyewe ni yapi? Ni kukutana, hata kama itakuwa ni kwa wilaya au ni kwa kata, tukawasikiliza watoto wetu. Siku hizi ni watoto wa teknolojia, hawa Gen Z ni kizazi kingine, si enzi za Mama Teri za 19 kweusi. Wanafahamu na wanaufahamu mkubwa. Nini tunapozungumza nao tuweze kujua, lakini tuzungumze nao kwa mambo ambayo na wao waone kama tunawasikiliza. Sio mtu aongee aseme alafu kesho, yani saa 8 za usiku anatekwa, alafu mimi mzazi nisiulize mwanangu yuko wapi. Mwenyekiti, samahani kwa hilo, nitauliza. Utekaji ukiisha nchi hii, kwa jina la Mungu aliyeumba mbingu na dunia, mambo mengi sana yatapungua. Na mimi pia unilinde nisije nikatekwa. Asalamu alaykum.
Asante sana Mama Teri, na ndio maana ya maridhiano, mnasikilizana, huyu anasema kile, huyu anasema kile, tunaridhiana. Jambo hilo alilolisema ni jambo ambalo hakuna anayelikubali, watu wote hatukubaliani nalo, lakini issue inakuja ni nani anayehusika, ndio hapo mnatupiana madongo na dhana na tuhuma, lakini hakuna ambaye analipenda jambo kama hilo.